Togotigana na ibono gukwana ase ogochaki bene kwogotera ogotang'ani gwe kanisa eria ya Anglican Inland orosege rwa Kisii nigomo Reverend Paul Ochora anyare koba gakosaba abaibori konyara koba bakobarenda abana babo engaki iga barase omotimo kobosa serusa entambe. Boigo Reverend Ochora niga anyare koba kagokwanera anene mono korwa egekura egetindi na kogikire bari bakokora amatera ya aria bande na kuyakora koba ayabo. Niga anyare koba gakuyakwana omobasorero ase chinsemo echio chikanisa ya Anglican Inland Church.
Ama ombi langu kama mchungaji ambaye anahudumu katika kwaya hii ya AIC Mlimani ni ya kwamba tunasema wale ambao wanafanya piracy. Piracy ni hatari kwa sababu inaharibu ile dhamana ya wimbo ama inaharibia yule ambaye ametunga nyimbo biashara. Na tunaomba kwamba wakati huu ambapo tumetoa kanda, maombi yetu ni kwamba Mungu azuie hiyo roho ya kufanya piracy ambayo inafanya ladha na faida ya muziki haiendi kwa watunzaji wa nyimbo. So may we ask God to help us so that we change and we stop the challenge of piracy that is making the music industry not to grow. Na niamini kwamba nyimbo zetu zitaleta faida kwa ajili ya sisi ambao tumezitunza, ndio kanisa iweze kufikia lengo lake la maendeleo ya kufikia dunia na uimbaji. Tunaelewa kwamba tuko likizo ndefu ya watoto ambao itachukua 2 months. My plea as a clergy, my plea as a pastor ni ya kwamba wazazi wajumuike, wazazi waajibike kwa kuweka watoto katika hali ambapo hawataenda kinyume, hawata mess up wakati wako likizoni ndefu. We look forward to parents getting involved with the children, wasiache watoto wakizurazura mtaani wakati wako likizo hii ndefu ya Krismasi. Jambo la pili pia nataka niseme kwamba asante kwa sababu ya nafasi hii ambapo tumepata kushirikiana katika uzinduzi wa wimbo wa kwanza wa kanisa letu la AIC Mlimani Choir. We are looking forward to raising money to help the choir and the church to buy new public address system for reaching the people of